Know the motive yet. So I start by saying my condolences to the family of Dr. Kyalo Mbobu. We have been in touch with the DCI since this issue has happened.
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa kule jijini Nairobi baada ya mauaji ama assassination ya wakili Kyalo Mbobu. Sasa hivi ni siku mbili baada ya hilo tukio la kinyama kutendeka, na bado wananchi wanajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Ni nani ambaye alihusika kumuua wakili? Ni nani ambaye alikuwa na kisasi? Ni jambo gani ambalo wakili alikuwa amelifanya mpaka likamshinikiza adui yake kupanga kumuua? Hayo ndiyo majibu ambayo watazamaji wangu wa Kenya hawajaweza kuyapata. Lakini watazamaji wangu wa Kenya nao kwa upande mwingine wameamua kurudi tena kwenye maandamano. Lazima haki ipatikane. Lazima waliohusika waweze kufikishwa mbele ya sheria na waweze kushtakiwa. Lakini sasa swali kubwa watazamaji wangu ni je, watapatikana wapi na waliohusika walitoweka? Tumekuwa tukishuhudia visa kama hivi vya mauaji kule jijini Nairobi, na hata waliokuwa wakihusika kwa njia moja ama nyingine hatujakuwa tukisikia kesi zao zimekuwa zikiisha vipi. Hilo swala limekuwa likinyamaziwa. Kuna assassination ya Ong'ondo Were, mpaka siku ya leo watazamaji wangu hatujawahi kujua kesi yake iliisha vipi. Familia yake iliwahi kujua ni kina nani ambao walihusika kumuua Ong'ondo Were. Sasa hili ni tukio lingine watazamaji wangu ambalo limetokea, na wananchi wamesema enough is enough. Lazima wananchi walindwe na serikali, lazima wananchi wahisi ya kwamba wapo salama wakati wanafanya biashara zao kule jijini Nairobi, hasa hawa mawakili, kwa sababu inaonekana mawakili na viongozi wa kisiasa ndio wamekuwa target kwa wale assassinators ama wale wauaji wa kupangwa. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wameanza kujipanga kurudi kwenye maandamano wakiongozwa na the Law Society of Kenya. Siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 9 kutakuwa kunashuhudiwa maandamano makubwa kule jijini Nairobi CBD. Watazamaji wangu, maloya pamoja na mawakili wengine watakuwa wanataka haki ifanyike kwa wakili Kyalo Mbobu. Watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo ningependa kukuwekea uweze kusikiza ni nini ambacho huenda kilichochea hii assassination ya wakili Kyalo Mbobu. Hapo awali kuna huyu cousin ya Uhuru Kenyatta, Kung'u Muigai, ambaye alizungumzia kuhusiana na ufisadi ambao uko ndani ya judiciary, na unajua wakili wake alikuwa ni huyu Kyalo Mbobu, ndio alikuwa anamsimamia kuhusiana na ile kesi yake ambayo inamkumba, vile ambavyo alimiliki ardhi hapo awali, ardhi ambayo sasa hivi inataka kunyakuliwa kutoka mikononi mwake, na huyu wakili Kyalo Mbobu ndio alikuwa anamsimamia. Kwa nini ambacho kinafichwa? Nini ambacho kilichangia yeye akaweza kuuawa? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu Kung'u Muigai, mmoja ya makazi kwenye familia ya Uhuru Kenyatta, akizungumzia kuhusiana na mauaji ya kinyama ambayo yalitokea siku chache tu baada ya huyu wakili Kyalo Mbobu kutajwa katika hiyo kesi ambayo inamkumba huyu cousin ya Uhuru Kenyatta. Hebu msikize huyu cousin ya Uhuru Kenyatta, mtazamaji wangu Kung'u Muigai, lakini kwanza ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ami habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And it's a despicable act to kill a man like that. I don't know who killed him or why. I cannot pretend to know that. But what I can state is, in my statement, I had said Bob Kyalo is my lawyer. And indeed, Bob Kyalo was one of my witnesses who was going to give evidence about how various judges have been bribed with a lot of money. And he was also the custodian of very, very crucial evidence. He was holding 4 affidavits from our witnesses who either participated or were privy to the giving of bribes to the judges.
He was also a custodian of two audio recordings, which were actually recorded when these judges were being bribed. It's a sad day, indeed a very sad day for this country, that we can lose somebody of the caliber of Bob Kyalo. He was a professor in law. I will not blame anybody because I really don't have an idea who killed him. But I have accused a cartel made up of the SHA community, Kenya Commercial Bank, and various judges in the Supreme Court and the Court of Appeal and the High Court, that they conspired. I can call it a criminal gang. They conspired and they committed serious crimes. This was one of the men who was driving this case together with the evidence. Today, I reported to the DCI, Director of Criminal Investigations, because I cannot access his office. They told me it's now a crime scene. I cannot access his home. So I reported to the DCI that these documents and this evidence was in the possession of the lawyer. So I have requested him. I have requested the DCI that whatever they recover in the process of the investigation to give me an opportunity, because the evidence, my evidence, the lawyer put it in an A4 envelope. We sealed it together and he wrote my name on top of it. So I described the parcel to the DCI and I asked them if they come across such a package to please contact me so I can go and identify it. First of all, I want to send my condolences together with my family. Advocate Bob Kyalo, we are related by marriage very closely.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ndio habari ambayo tunaipata kutoka kwa Kung'u Muigai, yule cousin kwenye upande wa familia ya Uhuru Kenyatta, akizungumzia kuhusiana na kifo cha Kyalo Mbobu, vile ambavyo kiliweza kutokea. Ni kifo ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu huyu lawyer ndio alikuwa anahusika katika hiyo kesi ya ardhi ambayo ilikuwa inamhusisha yule cousin ya Uhuru Kenyatta, baada ya Kung'u Muigai kuexpose ufisadi ambao uko ndani ya judiciary, kwa sababu ile ardhi vile ambavyo alimiliki na vile ambavyo inadaiwa sasa hivi ni kinyume sana, na kwa hivyo inaonekana anataka kupokonywa ile ardhi yake. Sasa huyu wakili wake, watazamaji wangu, ameondolewa, hayupo, ameiaga dunia, amekuwa assassinated. Sasa changamoto imeingia ndani ya ile kesi ya huyu cousin ya Uhuru Kenyatta, Kung'u Muigai. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea hapo awali ni kwamba siku ya kesho kutakuwa na maandamano makubwa kule jijini Nairobi, na kwa hivyo wewe mtazamaji, sijui kwa maeneo gani hapa nchini Kenya, je, utasimama na vijana wa Gen Z tena ama na Wakenya kutaka haki na kupinga mauaji ya kiholela kule jijini Nairobi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msione bali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.